Bila shaka wakazi hao walioweza kuhudhuria katika kikao hicho wataanza kupiga ripoti visa vya ufisadi. Na tukiendelea ni kwamba Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki linatazamiwa kuzidisha bajeti ya upanzi wa mikoko katika ufuo wa Bahari Hindi kama hatua ya kulinda mazingira. Wabunge wa jumuiya hiyo Danstan Kitandula na mwenzake Rose Abuyu wamesema hatua hii itasaidia kulinda mazingira.
Kwa sababu mikoko ina manufaa mengi zaidi kwa ajili ya kuzuia climate change impact ambazo zinaletwa na mataifa yaliyoendelea kwa ajili ya the gas ambazo zinazotolewa kwenye hewa. Kwa hivyo ni kwamba KMFRI kwa muda mrefu imekuwa sana ikihusika na mambo ya utafiti kwa ajili ya kupanda aina mbalimbali ya mikoko ambayo inapatikana katika humu nchini Kenya na katika region yetu ya East Africa, na tumeendelea zaidi, na hivi sasa tumetoka tu kuangalia ile plantation ambayo iko more than 10 hectares ambayo imepandwa na inaendelea kunawiri katika eneo hili, na wanakijiji wa hapa wanaendelea kufaidi kutokana na carbon credit ambazo wanalipwa na mataifa ambayo yameendelea kwa ajili ya utunzaji wa mikoko hii. Tuko na honorable members kutoka parliament mbalimbali, na hawa ni muhimu sana wakati sana sana wa kuenda kuweka bajeti kwa ajili ya kazi kama hizi. Mara nyingi budget inakuwa ni pungufu, kwa hivyo hatuwezi fikia wengi, lakini tukiwa na hamasisho kama hizi tunaona kwamba tunaweza tukapata bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuhamasisha wananchi na kuendelea na upanzi. Na zaidi pia kuna ile ukataji wa mikoko haramu.
Everybody is talking about carbon emission, and every country is now putting a lot of effort in terms of climate change. For example, here in Kenya, we know that our rains don't come when they're expected. And when they do not come, like in the northeastern part, we are faced with crazy, crazy droughts. But we also know that when they do come, they come in torrents, and many parts of the country experience excess flooding. And all this is part of climate change. So for me, as a member of parliament and as a member of the Committee of Environment, we have to actually put more budget or campaign to have more budgets put towards protecting what we have naturally before we can actually look for other foreign help. But I'd also like to say that it's also important that the local communities must benefit from those efforts. And what we saw today is partnership between KFS, partnership between KEFRI and the local communities, so that they protect, but as they protect, they are also able to get economic benefits out of the natural phenomenons that are God given to them, like mangroves. And that is one highlight that I think we are going to take to Parliament to ensure that we empower these communities and we even enhance that partnership so that they can benefit more, because through them, the mangroves will be better protected.
Kuna jitihada zimekuwa zikifanyika za kurejesha upandaji wa mikoko, lakini niseme kwamba hili tuliloliona leo ni jambo la kupigiwa mfano. Ni jambo la kujifunza, la kuiga, ili mazuri haya tuweze kuyapeleka na kwenye nchi zetu. Bahati nzuri na sisi tunaanza kwenye jimbo langu la Mkinga. Sasa hivi wataalamu wako kule wanaanza kufanya maandalizi ya awali kuja na mradi mkubwa wa upandaji mikoko kama huu tuliouona.